Tumepokea salamu kutoka kwa mikuu wa mikoa mbalimbali nchini Tanzania ambao wanatufuatilia kupitia ZBC2 Wema unaoendelea jijini Dar es Salaam hapa mubashara Masjidi Mtoro katika mkesha huu, wakitutakia kila la kheri na kumpa salamu Mheshimiwa Rais na waumini katika msikiti wa Mtoro, akiwemo mkuu wa mkoa wa Mara Bwana Ally Hapi, na vile vile tunaye hapa Bwana Said ni afisa mtendaji wa halmashauri ya mji wa Kibaha, yupo katika mkesha. Popote pale nitaomba nionane na wewe Sheikh Muharram, fali tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Fa aqra'u alaykum nass al-hadith ash-sharif as-sahih alladhi ittafaqa ala sihhatihi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbi: ana thalithu ash-sharikayn ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharadtu min bainihima. Nianze hivi, bora wakuchukie kwa ukweli wako kuliko wakupende kwa unafiki wako. Bora watu wakuchukie kwa ukweli wako kuliko watu wakakupenda kwa unafiki wako. Ndugu zangu katika imani, kaka yangu Sheikh Abbasi, imamu wa msikiti wa Mtoro, wakati ananialika kushiriki pamoja na waumini katika mkesha huu kwa maana ya kumwomba Allah msamaha kwa yale yote ambayo tuliteleza kwa namna moja ama nyingine, lakini na kumwombea kiongozi wetu mkuu na nchi yetu kwa ujumla, alinambia mimi nizungumzie dua ya kumwombea mtu ambaye hayupo wakati anaombewa. Lakini nikaona kabla sijasema hilo nirudi nyuma kidogo, kama napiga kona nipate timing. Kama tulikuwa pamoja wakati naanza, nilisoma hadithi al-Qudsi. Nataka nianze hapo baada ya anwani ile ambayo nitatafutia pa kuiweka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyapokea maneno kutoka kwa Mola wake akisema, ana thalithu sharikain. Allah asema mimi nakuwa ni watatu kati ya pande mbili zenye kushirikiana. Mkifungua genge, duka, madrasa kwa ushirika, kitendo cha kushirikiana kwenu katika jambo zuri, moja kwa moja Allah anakuwa watatu wenu kushirikiana nanyi. Lakini Mwenyezi Mungu ili awe nanyi kuna sharti kaliweka. Wenyewe watu wa usuli wanajua, wanaita hii ni muqayyadun bisharti. Katika takyidi mbili tuna muqayyadun bisifa na muqayyadun bisharti. Vipi Mungu atakuwa pamoja na pande mbili zenye kushirikiana? Ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, ndio sharti lenyewe. Pale tu Itakapokuwa hakuna pande moja ambayo yaizunguka kisengere nyuma pande nyingine, yaifanyia ujanja ujanja pande nyingine. Akabainisha ikitokea hawa wanaoshirikiana kuna mmoja anamzunguka mwenziwe, nini kinatokea? Fa in khanahu kharatu min bainihima, ikiwa kuna mmoja anamzunguka mwenziwe, Allah anasema mimi nawaacha, nang'atuka, natoka kati yao. Chukua picha. Ikiwa Allah anakuondokeni hawi na nyinyi, tafsiri yake anakuja nani? Sheitani, si ndio? Misikiti mingi imetawaliwa na mashetani. Ofisi nyingi za serikali zimetawaliwa na mashetani. Madrasa nyingi zimetawaliwa na mashetani. Imamu na imamu wanazungukana. Fa in khanahu kharatu min bainihima. Ofisini mkurugenzi na katibu wanazungukana. Fa in khanahu kharatu min bainihima. Hujanielewa? Wacha nikuweke sawa, wazee wangu na vijana wenzangu. Waislamu wa Tanzania pale nyuma tulikuwa tukihisi kwamba kama twaonewa na serikali, tulijenga utaratibu haukuwa mzuri. Badala ya kuiombea nchi tulikuwa tunawalaani viongozi wenyewe. Huu ni ujenzi wa nchi, tunashirikiana kati ya serikali na wananchi. Pande mbili, Allah lazima awe nasi. Ikiwa wananchi wanaizunguka serikali, Mungu anaondoka, anabaki shetani. Inawezekana unielewi, lakini utaelewa tu. Nilisema katika futari leo manispaa ya Temeke, katika mfano leo, kweli mahindi ya kuchoma kwa ndimu na pilipili, kweli nchi inalaanika hii, kwa sababu kama mtunawalaani viongozi wa juu hivi, kiongozi wako akilaanika, nyie mnaponaje? Badala ya kuiombea nchi, sisi tulikuwa tunawalaani viongozi. Leo mabondeni humu jirani tulikuwa wazee wetu tunaona wamepanda mipunga, sasa hivi mpunga mmoja hauoti, nchi imelaanika. Kailaani nani? Unataja kiongozi laanatullah. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal udu awaju. Wewe uliona wapi kivuli cha mti kikawa kimenyoka hali ya kuwa mti wenyewe umepinda pinda? Kama kiongozi huyo unayemlaani kalaanika kweli, na nyinyi ndio mnalaanika. Kwa hiyo niwaombe Waislamu tubadili mfumo. Linapotokea jambo, tiba yake tuombeane dua. Tuiombee nchi yetu dua. Hubbul watani minal imani, kuipenda nchi yako ni sehemu katika imani. Kama Muislamu unatakiwa nchi yako uipende, na ukiipenda utaiombea dua, utawaombea dua viongozi wako. Nikuombeni Waislamu tubadilike. Tubadilike Waislamu. Lakini pili, nataka niwaambie viongozi wangu, kaka yangu Alhaji mtarajiwa Abdallah bin Khamisi wa Ulega, naibu waziri, shemeji yangu Mheshimiwa Shaka, mzee wa Madogori Msanga, Mheshimiwa Kumbi la Moto Azaramwa. Nataka niwaambie, tukisema Tanzania mujue ni Dar es Salaam. Tanzania ni Dar es Salaam. Sisi hatuwezi kupinga kwa sababu nyinyi ndio serikali, mmehamisha makao makuu, mmepeleka Dodoma, lakini utukufu wa Dar es Salaam kwa uwezo wa Allah hautakwisha mpaka kiyama. Ndio mji peke yake ambao jina lake lipo katika Qur'ani, Dar es Salaam. Na ndiyo mji peke yake pepo ya Mungu imeitwa jina hilo. Peponi hakuna Mwanza, Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunakuombeeni sana serikali kwa nguvu zote, lakini tunaombi na tunaomba mtufikishie kwa Mheshimiwa Rais.
Hatutaacha kuomba dua mpaka kwa siri, lakini na sisi mtujengee Tanzania yetu na hasa hasa Dar es Salaam yetu. Iangaliwe kwa jicho zuri, Dar es Salaam ipendeze. Tunaomba Mheshimiwa Rais aiangalie Dar es Salaam vizuri na wana Dar es Salaam. Lakini ukisema Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro. Hivi basi tunakuombeeni dua, lakini na sisi mtufanyie. Ndio ombi letu. Hatuhitaji umpe pesa mmoja mmoja mfukoni. Watu wa sheria wana maneno yao, inna maslahata al-amma tuqaddamu ala al-maslahati al-khassa, maslahi ya wote yapewe kipaumbele kulikoni maslahi ya mmoja mmoja. Ukinipa mie pesa nitakuwa mimi kama mimi. Watanzania wengine je? Nyinyi kama serikali itazameni nchi. Sambamba na hili nilitanguliza neno, mtufikishie ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais. Asitetemeke, asiogope, lakini awe mkweli. Ndio ombi letu. Mtume Muhammad alipata kusema, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri, shikamaneni na ukweli, ukweli unamjenga mtu kuwa mwema. Mama awe mkweli, asiogope, awe mkweli tu, Allah atamshika, atamuongoza. Nilitoa Kiswahili, nilisema hivi, bora wakuchukie kwa ukweli wako kulikoni wakikupenda kwa unafiki wako. Nimalize. Waislamu, kwa nini Sheikh Abasi anasema tumuombee rais na nchi yetu? Kwanza niseme yatoke moyoni. Dua itoke moyoni. Isipotoka moyoni haifiki kokote. Na kuombeni, tunapoomba itoke moyoni ili ipate kupanda. Ikhlas. Lakini jambo la pili, tuna mchezo tumecheza sana kule Zanzibar, unaitwa keram. Katika keram, Mheshimiwa Shaka anaujua, kuna kitu kinaitwa ribbon. Unagonga kule ili kete ingie huku. Ili unielewe, chukua hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, da'watul mar'il muslimi mustajabatun inda da'watul mar'il muslimi li akhihi ala dhahri alghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malaku al muwakkalu bi amin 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 walaka bimithlin wa fi riwaya walaka bimithli dhalik. Dua yoyote anaomba Muislamu kumwombea ndugu yake ambaye hayupo pale anaomba, dua hiyo inapokelewa haraka sana. Anapoomba kuna malaika anakuja anakaa kichwani kwake. Yani we kila unavoomba yule malaika kazi yake anaitikia, Mungu pokea hii dua, Mungu pokea hii dua, Mungu pokea hii dua. Kisha malaika anamaliza, na wewe unaomba, unayeomba Mungu akupe mazuri kama unayemuombea huyo. Kwa hiyo maana yake tukimuombea rais, kile tunachokiomba na sie pia tunapata. Kwa hiyo tuondoe shaka. Kwa mapenzi ya nchi yetu ni lazima tuwaombee viongozi wetu. Hivi basi naomba tukunjue nyoyo zetu, tuiombee nchi yetu na sisi wenyewe na uongozi wote kwa ujumla. Mimi ili nikae chini nitaomba na Sheikh Abasi akae chini, nasimame peke yangu ili tufanye dua, lakini naomba iwe kwa ikhlas, kwa ajili ya serikali yetu, rais wetu, viongozi wetu wote na sisi wenyewe. Dua ninayotaka tusome, tukae vizuri, usitegeshe ile tunaofanya kwenye tarawih, unakaa namna hii ya tawabu, umetafuta feni. Ile senema tuache, tukae kwa ikhlas. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya.
Allah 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 Allah.
Tutasoma inna a'tainaka 9. Usiniulize kwa nini 9, we soma tu. Kisha tutasoma idha jaa 1 na tutasoma inna anzalnahu 1, alafu mimi nitahitimisha inna a'tainaka 9 kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ailinde nchi yetu.
Amlinde Mheshimiwa Rais na familia yake na watendaji wote wa serikali na chama. Nchi iendelee kuwa ya amani na utulivu. Na sisi pia Mungu atulinde, kwa sababu roho za Ngwandala zipo nyingi. Tunachukiana kwa nini? Sheikh Abasi kawa imamu Mtoro, usiwe wewe. Mungu kakuona we sio we, endelea kuwa Sheikh Kiburugwa. Mungu kateua huku. Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Inna atainaka, tusome 9. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Surati An-Nasr moja. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام سلام هي حتى مطلع اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار.
الفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
Sheikh Abdu tutilie fatha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا فاجعل معونتك العظمى لنا مددا فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فلا عبد يعجز عن تدبير ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا سائلا ويدا فلا تردنها يا رب خائبا فبحر جودك يروي كل من وردا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. اللهم ربنا لا تخرجنا من دائرة الألطاف، آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء عند نزوله والتسليمة مع السلامة والرضا. حفنا فيما نزل وجعلنا بحرز من التحصن بك يا أول، يا من ألقى خلقه في بحر قضائه فحكم عليه بحكم قهره وبلائه. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة وأوقوا من جميع الآفات طول الحياة. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير.
آمين.
هون علينا كل عسير.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
يا من لا يحتاج البيان والتفسير.
آمين.
حاجاتنا إليك كثيرة.
آمين.
وأنت عالم بها وبصير.
آمين.
فاقضها عنا إنك على كل شيء قدير.
آمين.
والطف بنا فيما جرت به المقادير.
آمين.
فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
يا الله.
اللهم ربنا نوّر حياتنا وبارك أرزاقنا.
آمين.
اللهم ربنا نوّر حياتنا وبارك أرزاقنا. اللهم ربنا نوّر حياتنا وبارك أرزاقنا.
يا رب. آمين.
واختم لنا بالصالحات أعمالنا.
آمين.
وحل منا جميع العقد يا رب العالمين.
آمين.
وارحمنا وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب.
آمين. آمين.
واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين.
آمين. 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 آمين.
وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد رسول الله.
وصلى الله وسلم وبارك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Muharram ulitumia neno hapa, roho ya ngwandala ndo nini?
Rostoki, roho mbaya, mbopo mbaya zaidi au?
Mungu akubariki, akujaze kila la kheri. Alhamdulillah kwa ufasaha wako wa kusema Sheikh Muharram unaeleweka. Mungu atakujaza kila la kheri. Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.